As we try to understand mwenye kuandika alikuwa akimaanisha nini. So ni jambo linahitaji bidii. Pia ningetaka kutaja bila kusoma ya kwamba kuna nafasi ambao akina dada wamepatiwa za kufundisha. Kama ukisoma Acts 18 verse 24 to 28, inaongea kuhusu Priska na mumewe Akula ambao walimsikia Apolo akihubiri na wakaona kuna mambo hajaelewa vizuri, wakamuinvite kwao na wakamueleza zaidi mambo ya Injili, na alipoenda kijiji kingine kinaitwa Akaya alikuwa msaada sana kwa kanisa. Kwa hivyo hapo tunaona Priska na Akula wakimfundisha Apolo. Pia katika Timotheo wa pili 1 aya ya 5 Paulo anamsifu Lois, nyanya wa Timothy na mamake Eunice ambao wanasema walimfundisha imani. Kwa hivyo tunaona Biblia imeruhusu akina dada kufundisha watoto. Na katika Tito mbili, samahani, 2 Timothy 3:15 Paulo anampongeza Timotheo kwa vile alikuwa ameelewa maandiko tangu utotoni, na hiyo kazi ilifanyika kupitia mamake na nyanyake. Katika Tito 2 aya ya 3 hadi 5 tumeambiwa wale akina mama wazee wawafundishe the younger women how to love their husbands, jinsi ya kulove na kutumikia watoto wao. Kwa hivyo hili jambo la kufundisha sio jambo kidogo, na inafaa tulitilie maanani sana. Na pia katika pale kwa wake wa washemasi pia imesema wasiwe malicious talkers. Mtu malicious ni mtu ako na chuki na kwa kuongea anaongea mambo ambayo haifai. Na katika Biblia tumeshauriwa hivi katika Mithali 25 verse 9 to 10. Mithali 25 9 to 10.
Inasema hivi: ujitetee na mwenzako peke yake, bali usifunue siri ya mtu mwingine.
10.
Yeye asikiaye asije akakutukana na aibu yako isiondoke.
Kwa hivyo hapa tunaona tukielezewa kitu tunaita confidence ama kuweka siri. Ukiwa mke wa shemasi ama wa pasta, utakuwa na nafasi nzuri sana kujua mambo mengi ya watu. Kama hili kanisa letu ambalo wengi hatuna ofisi, kama yangu niliacha Kayole, sikuitumia. Ilipomalizika nikahamia Banana. Sasa Kayole ni mbali, siwezi kwenda ofisi huko, lakini tutajenga ingine Banana. So ukinihitaji katikati ya juma, aidha tuongee kwa simu ama ukuje nyumbani.
Nyumbani.
So watu wanajua fulani ametembea.
Ametembea.
But it's good kuweka siri katika kazi. Kama ni daktari ama wakili, kuna mambo unajua ya watu, lakini unaweka si kwa sababu ukiyatangaza inaumiza watu.
Secret.
So we need to be careful, but we also need to be good teachers. Jambo lingine ningetaka kuhimiza ni hekima na maarifa, na ningetaka tusome katika Wafalme wa Kwanza 3 aya ya 7 hadi 14.
Wafalme wa Kwanza 3 aya 7 hadi Na sasa ee Bwana Elohim Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu.
14.
Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, Maana ni nani awezaye kuhukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Bwana akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako haitainuka mtu kama wewe. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika ufalme kama wewe, wafalme kama wewe, siku zote, siku zako zote. Nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Naye Suleimani akaamka, na kumbe ni ndoto.
So tunaona katika ndoto Suleimani alitokewa na Mungu akaulizwa nikupatie nini, na yeye akajibu nipatie hekima niweze kuwaongoza na kuhukumu watu wako. Na hilo ombi lilimfurahisha Bwana sana, kwa sababu kuna mambo mengi Suleimani angeomba kama vile tumesoma, lakini alitaka kwa Bwana hekima ili aweze kuongoza watu wa Bwana na kuhukumu kwa haki. Bwana akafurahia hilo ombi na akampatia hekima ambayo haikuwa ya kawaida. Jambo lingine la maana katika hii huduma ni kitu inaitwa delegation, yaani kupatia watu wengine kazi. Na ningetaka tusome katika Kutoka 18 verse 19 to 23.
Kitabu cha Kutoka
Yeah, 18, 19 to 23.
18 inasema hivi 19 to 23. Asikize sasa neno langu, nitakupa shauri, na Elohim na awe pamoja nawe, uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Elohim, nawe umletee Elohim maneno yao, nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Elohim, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Nao waamue watu hawa siku zote. Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watauchukua huo mzigo pamoja nawe.
Hapo tunaona wakitoka Misri, Musa ndiye alikuwa hakimu. Wana wa Israeli walikuwa wanakuja mbele yake, wanaketi chini ya mti, wanaita fulani wa fulani, wanadeal na hiyo kesi, mwingine mwingine, siku inaisha, au wengine wanaambiwa kujeni kesho, na hiyo jambo ikawa mzigo mzito sana, because unapostaki unataka hiyo kesi iamuliwe haraka, kama ni shamba ikiwa ni yako uanze kuje, si ndio?
Kujenga.
Hakuna mtu anafurahia kazi ikiendelea kwa koti miaka 20, 25. So Musa akashauriwa na shemeji yake Jethro atafute watu wacha Mungu, godly people, watu hawataki hongo, watu ambao wako na uwezo, wawe wakiongoza watu 10, watu 50, 1,000 na kudecide those cases. Lakini ile inakuwa ngumu sana wawe wakipelekea kwa Musa, na hiyo jambo likatendeka vizuri na watu wote wakafurahi, na hata mzigo juu ya Musa ukawa mwepesi.
Kwa Musa.
Na ndiposa unaona hata administration ya nchi tuko na different offices, kuna sub chief, kuna chief, Kuna deputy commissioner, kuna commissioner, tunaenda mpaka PS wa internal security, tunaenda kwa president, na hiyo kazi inakuwa rahisi. Sometimes ukitaka kufanya mambo yote utaend up kutofaulu kwa yeyote. So it's good to delegate, unapatia watu kazi na watakusaidia na utapata jina mzuri. Kama kwa shule, shule ikiwa na matokeo mazuri, ni nani anapata sifa sana? Ni principal, si ndio?
Principal.
Lakini wengine hata hawafundishi, haendi kwa class, hana time, all the time in meetings and what have you. Eh? Hata wanajaribu kushawishiwa na wakuu wa elimu, at least teach form 1 3 lessons, wajue majina. Unaona? Huwezi kuwa hata hujui huyu ni Kamau, huyu ni Njoroge na wewe ndiye principal. It's not very good. But hiyo shule ikifanya vizuri, yule anasifiwa ni nani?
Principal.
Ni principal. Lakini si yeye anafanya kazi hiyo.
Yote.
Watoto wote wakitumwa kwake wamuombe ruhusa kwenda hospitali, wengine wanataka kwenda nyumbani, guka amekufa. Hata nasikia wengine akiwa na haja aambiwe aende kwa principal aombe kibali. Huyo mtu atakuwa grounded na ile kazi ya maana hatafa. So ni vizuri kupatia watu kazi.
Hatafanya.
Najua kanisa moja watu waliona choo yao haikai vizuri, wakaenda wakaitengeneza vizuri. Na ilikuwa inatatiza watu sana, hasa wale warefu. Kichwa iko kwa mlango, ilikuwa imejengwa choo kidogo na sehemu zingine zimeshika huko nyuma. Wakaona wacha tukuje 2-3 days before hii mambo ianze, tuweke stima, tujenge choo mzuri. Na pastor hakufurahi, iliwaletea shida sana, hata mwishowe walifukuzwa mwishowe. So it's good to give people work, si ndio? Because we have many people who are able and we can be doing things quickly so that mtu anahudumiwa na anaendelea na maisha. Jambo lingine ni hebu tuone mitume katika mambo ya maombi walitufundisha nini. Tuone katika Matendo ya Mitume 6 aya ya 3 na ya 4. Kuna mambo ya maombi, kuna mambo ya kufundisha.
Kitabu cha Matendo Mitume 6 mstari wa 3 na 4. Basi ndugu, chagueni watu saba. Basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
So katika lile kanisa la akina Petro kulikuwa na shida katika kugawa msaada. Ikaonekana wale Wayahudi wametoka nchi za Wayunani walikuwa hawapati msaada, lakini hawa Wayahudi ambao wamekuwa Juda all their lives, hao wanapata. So watu wakalalamika, na Petro akasema hatutaacha kuhubiri na kuomba. Mchague watu 7 wenye uwezo kati yenu, tuwapatie hiyo kazi. Na ikaendelea vizuri na kanisa likakuwa sana. Kanisa wakati wa mitume lilikuwa linaendelea kama moto. Hii jambo la kuomba ni jambo la maana sana. Ukifuata utakatifu na uwe na bidii kwa maombi, tunafundishwa ombi lako, sala yako inamfurahisha Bwana na utakuwa akikushindania. Nakumbuka I think it is last year but one, tulitembea Rwanda tukiwa na Bishop Wesley, na wakati tulikuwa tunaaga wale makutano, sikumbuki kama tuliwauliza tuwaombee nini, wakasema wangetaka mvua. Ilikuwa wakati kama huu, hata ukiangalia kwa shamba unaona maharagwe imeanza kuchakaa, mandizi yao haizai. Wakasema wangetaka mvua, na tukaomba, tukaomba, and on the way home, not home, to the next town where we were going, mvua ikanyesha sana, tulinyeshewa sana, tulinyeshewa sana, lakini tulifurahi, tukaona tumeomba na Bwana amesikia, na hao watu wamepata msaada.
Nisikie.
Mambo ni mengi na hatuwezi kuyataja yote, nitataja tu jambo lingine.
La mwisho kuhusu hukumu ya haki, na ningetaka tuone katika mambo ya Walawi 19 aya ya 15.
Walawi 19:15 inasema hivi, msitende yasiyo haki katika hukumu, usimpendelee mtu maskini wala kumstahi mwenye nguvu, bali utahukumu jirani yako kwa haki.
So kesi zinakuwa mingi, na ndiposa unaona hata nchi yetu bunge hata haiwezi kupitisha zile sheria zote zinahitajika, na ndiposa kama ni county government wanapatiwa kibali ya kutengeneza sheria, lakini isipinge katiba, iwe inalingana na katiba. Ikikosa kulingana, inaambiwa ni null and void, because there are many things to be decided. So hata kanisa kuna pahali tunashurutishwa mambo yetu, kama ni ndugu na ndugu, tusiwe tukipeleka kotini. Tunaulizwa katika Wakorintho, kama tutahukumu malaika, hatuwezi kuhukumu kesi dogo dogo zile zinazuka kanisani. Na kama mimi wakati huu nafurahi sana, kuna mtu mwingine alikosewa na mwingine na akafikiria kuchukua hatua kisheria, na mtu mwingine akamshauri akamwambia, dada yangu, ningeomba kabla ya uchukue hatua yeyote, jambo hili ulikabidhi kwa wazee wa kanisa. Na hilo jambo lilipofika kwangu, nikaongea na pasta wa yule mtu alikuwa amekosea huyu dada, ilikuwa mambo ya deni. And I'm happy to report hiyo deni ililipwa na haikuwa kidogo sana. So in church we can handle many things, lakini tunaambiwa tusiwe na upendeleo, ati kupendelea huyu kwa sababu ni tajiri ama kumpendelea huyu kwa sababu ni maskini. Na maneno hayo pia yametajwa katika Yakobo 2 aya ya kwanza hadi 4. Pengine tumalizie kusoma hapo.
Yakobo 2 mstari wa kwanza hadi 4 nasema hivi: ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yeshua Messiah, Bwana wa utukufu, hamsiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akiingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkimstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini simama wewe pale, au katika keti miguuni pangu. Je, hamkufanya hitilafu mioyoni mwenu mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu?
Kwa hivyo tunaendelea kuambiwa tusiwe na upendeleo. Mtu akiwa ni tajiri, ako na mavazi mazuri, ako na pete ya dhahabu, na ndugu mwingine ambaye anakaa ameishiwa maisha haikumwendea vizuri, wakija kanisani wote ni ndugu au dada ambao walifiwa na nani?
Ndugu
Na Masihi. Lakini tusije tukapendelea huyu mwenye mali na kudharau huyu ambaye hana.
hana.
So kazi ya pastor ni na deacon ni pana sana. Hata mkijenga nyumba alafu ituangukie, haitakuwa kazi mzuri, si ndio? So kazi ni nyingi na zinahitaji hekima.
Ni nyingi.
Bwana awajali sana. Naomba tusimame tuwaombee. Nyinyi ketini ili ikuwe rahisi because wengine ni warefu kunishida kama nitawashika. Tuanze na wale watakuwa shemasi, si ndio? Na nafikiri nimekaa vizuri hapa.
Tunaomba sote tusimame.
Baba mwenye enzi, tunanyenyekea mbele zako kwa ajili ya huyu ndugu ambaye amekuwa kwa mtihani kama atakuwa shemasi.
Na imeonekana umemsaidia na amefaulu katika hiyo kazi, na siku ya leo tunamweka wakfu ahudumu katika kanisa lako kama shemasi, na ukiona baadaye kumpatia ofisi ingine, tutakuja kulishukuru jina lako. Tunamwombea neema yako, uweza na hekima itokayo kwako, ili awe chombo ambao utakuwa ukitumia kumhudumia yeye, familia yake na hata kanisani lote. Na ni katika jina la Yeshua Masihi aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Pia tunanyenyekea kwa ajili ya huyu ndugu, tunamkabidhi mikononi mwako Bwana, ukaweze kumbariki katika kazi ya shemasi, kumpatia uweza na hekima itokayo kwako na neema nyingi, akiongoza watu wako. Ukimpatia afisi ingine baadaye, tutakuja kulishukuru jina lako. Na ni katika jina la Yeshua Masihi aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Bwana, pia tunakushukuru kwa huyu deacon ambaye amefanya kazi hiyo kwa uaminifu mwingi, na wakati huu ikafika awe tukimteua awe akihudumu kama pasta. Bwana, watu wengi ndani na nje ya kanisa watakuwa wakimtazama. Tunaomba uwe ukimhekimisha, ukimwezesha na ukimtumia kutekeleza mapenzi yako. Hata wakati kuna baraza ya wazee na mashemasi katika various levels za kanisa, tunaomba awe akichangia kulingana na hekima ambaye utakuwa ukimpatia.
Amen.
Bwana akikuita kwa ajili ya shida katika boma yake ama ya wengine au katika nchi yetu, hata akiombea wagonjwa, Bwana tunaomba uwe ukimuongoza na ni katika jina la Yeshua.
Amen.
Bwana, pia tuko na huyu mzee ambaye amedumu katika kanisa lako, pia amehudumu kama shemasi kwa uaminifu mwingi, na wakati huu tunamteua awe akihudumu kama pasta. Bwana, tunamwombea neema itokayo kwako, kwa sababu tunajua bila wewe hatuwezi. Petro alisema atakulinda, atakaa na wewe hadi milele, lakini kuna wakati nguvu ilimwishia na akamkana, kwa sababu kama wanadamu tuko na limit, tuko na udhaifu. Ndugu wetu tunaomba awe chombo ambaye utakuwa ukitumia akikuita kwa sababu ya haja hii au ingine, ikihusu familia yake, ya mwenzake, watu wengine kanisani na hata nje. Bwana uwe ukimsikia. Hata zile dhabihu atakuwa akifanya kama kuombea wengine, kuwabatiza na kuofficiate kwa mambo mengine ya kanisa, awe akitenda kwa uweza na neema yako. Na ni katika jina la Yeshua Masihi aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Bwana, pia kuna huyu mzee tunakabidhi mikononi mwako, amekuwa mshirika mwaminifu, amekuwa shemasi mwaminifu ambaye amefanya kazi yako kwa upendo, na wakati huu tunamwinua mikononi mwako tukimteua awe akihudumu kama pasta. Tunaomba ukamzidishia neema yako na hekima katika kutekeleza hii kazi.
Amen.
Akikuita kwa sababu ya mahitaji haya na mengine, hata ikiwa ni ya nchi yetu ama hata jirani, Bwana tunaomba uwe ukimsikia na kutenda mema, na ni katika jina la Yeshua Masihi aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Pia tuko na huyu mzee ambaye amelelewa kanisani mwako akahudumu kama shemasi kwa uaminifu mwingi, na wakati huu tunamteua awe akihudumu kanisa lako kama pasta. Bwana, tunamwombea hekima na uweza na kuelewa kutokao kwako. Wacha awe chombo ambayo utakuwa ukitumia kuhudumu kanisa lako na hata nje ya kanisa kulingana na mapenzi yako. Akikuita kwa sababu ya hoja hii au nyingine, Bwana tunaomba uwe ukimsikia, na ni katika jina la Yeshua Masihi aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa. Tunaombwa kuketi. Bishop amemaliza na ordination imefanya nini? Imeisha. Tu hivyo, si msimame. Si msimame Bishop. Ungepigwa wao. Yes, let me give the press hiyo nafasi. Take a photo na itakuwa mzuri kwa sababu unaweza kosa hiyo nafasi. Asanti.